Uko poa mwana SNS, karibu kwenye new release. Mimi naitwa Sadi TZ, nipo na Mtu Safi ambaye ana ngoma yake mpya mjini inaitwa Umenimaliza. Track hii na siku 4 tangu imetoka, ni moja kati ya ngoma nzuri kutoka kwake. Msanii ambaye amesha kufanya kazi na P Mawenge, amefanya kazi na D Voice, ameshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Hajaanza juzi kufanya muziki, ana muda mrefu, na ndio maana nimekutajia wasanii mbalimbali ambao amefanya nao kazi. Na yeye pia tutazungumza naye kwa undani kuhusiana na muziki wake, nini ambacho amekipanga kwenda mbali zaidi na zaidi, kuzipiga hatua kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi Mtu Safi?
Bwana poa kabisa.
Noma?
Noma kabisa.
Ujazo umejaa?
Wa full full full.
Kwa nini uliamua kujiita Mtu Safi? Unajua wakati nakuzungumzia hapa, lakini pia wakati nimeangalia ngoma zako Mtu Safi, Mtu Safi, nikasema nini ambacho ulikuwa unakiwaza kujiita Mtu Safi?
Kwanza nashukuru sana kufika leo SNS. Katika moja ya mafanikio yangu, basi hii ni moja ya mafanikio pia.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Niende straight kwenye topic. Mimi kabla ya kutumia jina la Mtu Safi nilikuwa najiita K-Lo.
K-Lo.
K-Lo, K-L-O-H. Ambao jina hilo ni jina la wilaya yangu ya wilaya ya Kilolo kwa mkoa wa Iringa. Lakini nikaona hizo spelling ni kama zinawapa watu shida kwa ajili ya kupata kazi zangu.
Ndio.
Umeona eh? Sasa from nowhere ile jina lilivyoibuka nilikuwa nafanya wimbo na Maarifa. Wakati wimbo unaitwa Hatuna Time. Wakati na freestyle kwenye ile wimbo nikajikuta nimechomeka to someone clean. Producer kanambia bwana, hiyo tuitumie kama sign moja kwenye nyimbo zako. Nilivyo kutranslate ikaonekana imekaa Mtu Safi.
Someone clean.
Yeah. Lakini pia namna ambavyo naishi na watu imekuwa, kwa mfano kipindi tuko pale studio tunaendelea kupambana. Maisha ya studio asilimia tunakutana katika mazingira tofauti sana. Nilikuwa nikifix baadhi ya vitu ambavyo vinajitokeza pale, unakuta mshikaji ana tatizo lake binafsi. Kwa hiyo vile ambavyo nilikuwa nikienda nao, mtu wewe bwana, unajua wewe ni mtu safi sana. Yaani ukikosekana wewe studio tunalalaga njaa. Ndio ilipoibuka.
So ikaamua ikaendelea hapo Mtu Safi.
Na mimi nikaona kwa nini nisiitumie, na itanirahisishia pia watu kupata bidhaa yangu mtandaoni.
Bana, noma sana.
Yeah.
Tukimzungumzia Mtu Safi, ni msanii ambaye amefanya ngoma nyingi tofauti tofauti, amefanya kazi nyingi sana na P Mawenge, niseme nyingi kwa sababu ni zaidi ya 3.
Ndio.
Ukiacha kufanya kazi na P Mawenge, Mtu Safi amefanya kazi na Maarifa, Mtu Safi amefanya kazi na Chidi Benz, Mtu Safi amefanya kazi na D Voice, amefanya kazi na nani tena?
4B.
4B, Mtu Safi amefanya kazi na nani? Stamina ndo umesema ngoma haijatoka.
Yeah, Stamina tunashoot wiki ijayo.
Kwa
Nimefanya kazi na nani? Zaidi.
na Zaid. So ana wasanii wengi ambao amefanya nao kazi.
Yeah.
Ni kuzungumzia wewe kama msanii, natamani umetueleza namna ambavyo jina lako limeanza, lakini umeshirikiana majina makubwa sana, umeona, ambayo yana nafasi yao kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwako ilikuwaje? Ilikuwa ni miaka gani na kwa nini Mtu Safi hajapata nafasi kama wengine?
Okay. Mimi haso zangu za harakati za kimuziki zimeanza 2009. Lakini kurekodi rasmi wimbo wa kwanza nilifanya 2012 mwezi wa 3 na Tundaman, wimbo wangu wa kwanza unaitwa Cinema. Sasa 2017 nikafanya wimbo na PNC unaitwa Changamoto. Ule ndo wimbo wangu wa kwanza kushoot video kabisa na director Majagi.
Unaona PNC changamoto.
Sasa kwa nini sijafika malengo kama wengine, kama inaonekana nilianza hivyo na nimeshirikiana na watu wakubwa? Mziki una vitu vingi sana. Na ndio maana sometimes mashabiki wanaona sisi wengine tubaki kama wao mashabiki, kwa sababu kuna watu wameshapiga hatua. Lakini shida ya mziki ni kwamba kila kitu kinahitaji hela. Utataka video kali. Mimi video zangu asilimia kubwa mtu akiwa anazifuatilia anagundua kabisa huyu jamaa huyu hata kama anajitafuta lakini anaweka hela. Kwa hiyo shida inakuja upate audio kali kwa producer mzuri, lakini pia ufanye video kali. Sasa hapo ukishamaliza kila kitu unakuja kwenye promotion. Tunadondoshwa pia na baadhi ya watangazaji, ma DJs. Unajengana na mtu vizuri, bwana Ni support hapa, na yeye anasema fanya hapa. Unapoamua kufanya hicho anachokihitaji yeye, matokeo yanakuja sifuri. Umeona eh? Lakini kikubwa ninachoamini mimi kwamba muda haujafika. Pengine Mwenyezi Mungu anasema wewe bado.
Bado.
Hicho tu.
Lakini tunaamini mazuri makubwa.
Sasa mpaka nafika hapa tayari.
Yeah, ni kweli, big time, big time.
Hapa mimi niko duniani mzee.
Kabisa, noma sana.
Yeah.
Hongera sana. Tuna ngoma yako mpya ambayo inaitwa Umenimaliza.
Yeah.
Natamani kufahamu kwa nini Umenimaliza.
Ni wimbo wa mapenzi ambao maisha ambayo tunayo kila siku. Kuna watu wanapitia machungu kwenye mapenzi na wake zao, wapenzi wao, lakini kuna watu ambao wanapitia furaha kulingana na mazingira walionayo. Mimi nimeamua kumwimbia mwanamke ambaye mimi nampenda, lakini pia ana muonekano mzuri ambao mimi unanivutia. Na hata wimbo mimi nilienda kwa producer, nilikuta tu anapiga piga mabiti yake na nini. Verse ya kwanza na chorus nili freestyle tu, wala hata sikuandika kwamba nimekaa muda mrefu na nini. Kitu ambacho feeling ile ya beat ilinishawishi kufanya ambacho nimekifanya. Kwa hiyo ni wimbo, in short, ni wimbo wa mapenzi ambayo mimi namsifia mwanamke ambaye nampenda kulingana na alivyo, na ni maisha ambayo yapo kila siku kwenye maisha.
Oh yes, kitu kizuri sana.
Yeah.
Na video yako imefanya na director Chris, eh?
Yes.
Bonge moja ya video, video nzuri sana.
Asante sana.
Na natamani tuzungumze pia namna ambavyo tumeipata hii video na namna ambavyo kwa sababu kwenye kurekodi umetuelezea, natamani kwenye upande wa video kwa sababu na video nzuri pia.
Video kwanza hii bwana ilikuwa na mshike mshike kidogo. Wakati nataka kushuti huu wimbo nilimshirikisha Chris na mshikaji wangu mmoja ambaye ananisupport pia kuhakikisha wimbo unasogea, anaitwa Sele Jombi ambaye alikuwa meneja wa zamani wa D-Voice.
Ndio.
Tuliplani kushuti huu wimbo ambao umenimaliza. Ila mimi nikatoa wazo. Nikaambia na nataka nifanye wimbo na Vanilla. Nikamtumia wimbo Vanilla. Hapo hapo tunafanya sasa. Nikamtumia wimbo Vanilla, Vanilla akasema wimbo ni mzuri, huu ambao nimefanya na Stamina sasa. Wimbo ni mzuri lakini kuna mipango fulani haijakaa sawa kwenye management yangu kuhusiana na collab. Tunaweza tukafanya lakini inabidi usubiri mpaka mimi uongozi.
Mambo yakae sawa nini hapo katikati.
Sasa itakuchelewesha kama wewe una mipango. Tuendelee kucommunicate, kama kuna kazi zingine tutafanya. Lilivyokufa hilo wazo, nikaulizwa unataka nini? Maana mimi mara nyingi napenda kuwashirikisha sana marapa. Nikaambia kwa marapa ambao napenda na wapenda na pia sijafanya naye kazi ni Stamina.
Ni Stamina.
Na Stamina nishaye kumcheki kipindi cha nyuma, ni ubize tu. Kwa hiyo ulipofika wakati kwa hiyo siku tunapata wazo la kumpigia, bahati nzuri na yeye muda anao. Tuma wimbo kusikiliza, akasema wimbo mzuri.
Ndio.
Wimbo ule ukafanyika. Siku hiyo hiyo kesho yake nimepewa Shedi Clever amemix wimbo tunao. Issue inakuja tunaamua kuacha kushuti huu umenimaliza sasa. Tukashuti ule ambao tumefanya na Stamina. Stamina sasa safari. Ameenda Zanzibar, amerudi, ameenda Dodoma na harakati zake za kikazi. Sasa mbaya zaidi arrangement ya nini ya production pamoja na apartment tulikuwa tumeshalipia. Alafu kuna dalili za kupata hasara. Kwa sababu watu wa apartment wanasema siku ambayo nyinyi mnataka kuja, mnasema mnakuja, sisi tunasimamisha watu wasifanye kazi. Kwa hiyo tushapata hasara kama mara tatu. Ikitokea tena kwa wakati mwingine mkaahirisha, maana inabidi pesa potathmini nishalipia 600,000
Ipotee. Hapo ni kwa ajili ya hilo eneo sasa.
ya apartment peke yake. Sasa ni na vifaa huko more than million. Sasa nikasema pesa hii itapotea. Kwa kufix turudi kwenye ule wimbo ule ule.
Umenimaliza sasa.
Yaani wimbo ulikuwa ushapangiwa kwamba inabidi ushutiwe, ila sisi tulikuwa tuna cancel tu
Kwa hiyo ulitaka ufanye video na Stamina na haikuwa hii ngoma.
na Stamina.
Like unaona
Hii ndio imeahirishwa mara ya kwanza, kitu tumeirudia ile ile tulikuwa tumeahirishia.
na ngoma yako na Stamina audio umeshamaliza kila kitu, umeshaingiza verse.
Yaani hiyo iliisha, kila kitu ipo.
Hongera sana. Mimi nategemea itakuwa ni ngoma kali.
Umeona? Ni kali sana, ni kali sana. Kwa hiyo tulivyopanga tulivyoona tumeshavuruga ratiba za kushuti na Stamina, faster tubidi twende kwenye ile apartment, tukaenda kushuti. Tumeanza kushuti asubuhi, imefika saa 9, saa 10 mvua ikaanza kunyesha. Inabidi tuwailishe, tukalala pale apartment.
Asubuhi ndo tumeendelea kushoot, tumemaliza tukaenda na sehemu zingine, video imeisha.
Okay, nimeona huku kuna watoto wa kike wengi sana. Hii video ina watoto wa kike wengi sana. Sijajua mlikuwa mmepanga nini na Stamina kwa watoto wa kike wengi, labda wangeonekana vipi kwenye video, lakini wamekuja kuipendezesha pia, Umenimaliza vizuri sana.
Sana.
Story ilikuwaje na mpaka pale sasa mkaamua kufanya sasa story haraka haraka Umenimaliza na mkaichagua mtoto wa kike huyo mmoja ndo akaipendezesha hii video? Maana pia binti alikaa pale si mchezo.
Wa moto sana.
Ilikuweje?
Yule anafanya kazi sana na Platinum, wa moto sana yule. Wale Diamond, yeah.
Platinum yani Diamond.
Ni rafiki yangu anaitwa Mangi Madiba. Yani huyo ukisema bwana mimi nataka wachumba kama 500 hivi anakumwagia kwenye lori.
Mangi Madiba.
Yeah.
Ukimwambia tu watoto.
Yani huyo unavyoona video za Diamond zile Rayvanny, so unaona watu wengi 200 mia ngapi? Basi huyo mtu ndo anahusika na hao watu.
Watoto wa kike ama watu kwa pamoja?
Wanaume. Aya, ana grupu la watu 1000.
Bane.
1000. Yaani ukitaka watu 300 yule anakuletea dakika kadhaa. Kwa hiyo kwa sababu mimi Mangi Madiba yeye pia ni mwigizaji. Yeye ni mshikaji ambao mimi nimeishi naye, yani tumeishi pamoja. Ni mshikaji wangu hata kwenye mazoezi ya uigizaji tulishai kwenda pamoja, ila mimi nikachemka. Nikaachana na hivyo vitu. Kwa hiyo ni rafiki yangu. Kwa hiyo nilivyokuja swala langu mimi la kumwambia bwana nahitaji mabinti wa kufanya nao kazi, lilikuwa sio kitu cha kujiuliza mara mbili mara mbili.
Unataka wangapi?
Wangapi? Afu zikae Nilikuwa mimi nimwambia nataka 10.
Wewe ukasema wangapi?
Lakini sasa budget ikawa ndefu kwa sababu yale bwana mimi wewe siwezi kukutoza chochote. Sasa ukitaka classic bei zao ziko hivi. Huyu bei yake hii, bei yake hii, bei yake. Sasa na mimi nikasema kwa sababu nataka video kali tu, baadaye director akasema kwa uzuri wa hawa tupate watano. Watano hao ndo sasa tunaongelea kwenye video ya Stamina manake. Kwa hiyo nilikuwa kuna script zao kwamba huyu atafanya hiki na huyu atafanya.
Huyu atafanya hiki.
Sasa tulipo change, kwa sababu nyimbo zote za mapenzi tulipo change story haikubadilika. Ilibadilika kidogo tu, ilibadilika kwenye kucheza script. Lakini wingi bado ukawa unahitajika.
Ule ule.
Kwa bwana sasa kwa sababu hawa hawana script za uigizaji ila watashiriki kama watu ambao watakuwa kwenye video. Tusiwatoe kwa sababu ni wanawake ni moja ya urembo kwenye kazi zetu. Kwa hiyo ndo sababu ya msingi ya wale wadada kuwepo.
Noma sana. Bana, hiyo story na Mangi Madiba noma sana. Kwa jamaa ukitaa watoto hiyo na nini noma sana.
Huyo hatari huyo.
Lakini ni kwa ajili ya muziki, hatuzungumzii watoto kwa ajili ya kitu kibaya.
Yeye ni biashara, anawasogeza wale mabinti na washikaji kwa ajili ya kupata riziki kwa wasanii.
Yeah, kwa sababu tunapozungumzia au video vixen ile ni kazi, ni professional kabisa.
Ni kazi.
Kwa hiyo yeye amekuwa na connection nao kubwa kwa sababu yuko pia wako kwenye uigizaji. Kwa hiyo ukitaka yeye anakusogezea vizuri.
Yeah. Yeah.
Na inabidi pia apate heshima yake. Kama uniambia nimeshafanya kazi na Rayvanny na Diamond Platnumz, inabidi
Hata unaiona hii video ya Diamond mpya inaitwaje?
kuna joy na kuna happy.
Ya kwake ile Happy.
I'm so happy.
I'm so happy.
Ehe, hata joy ni ya kwake.
Sasa wale kawapeleka Mangi wale.
Ah, Mangi Madiba.
Wale kawapeleka na wale mademu nao mimi wamo mle kwenye video.
Wanawake wale watoto wa kike.
Ndio ndo kazi yake hiyo.
Noma sana. Okay, nimeona umefanya ngoma nyingi sana na P Mawenge. Nini ambacho kimewa connect hivyo mkafanya kazi nyingi sana? Ni kwamba amekuwa rahisi sana kumfikia ama kuna story gani iko nyuma yenu?
Ukiacha na ukaribu, mi ni kama umenisikia hapa kwamba napenda sana marapa. Yaani mimi hata mziki ambao nausikiliza sana ni wa rap, sio kuimba. Yaani mimi kwenye kuimba nikikutanaga na beat tu yenye feeling basi naamua kwenda nayo, lakini mziki ambao nausikiliza sana ni wa rap.
Ndio.
Kwa hiyo P Mawenge niliunganishwa na Zaidi mwaka 2020 wakati nataka kurekodi wimbo wangu unaitwa Tungile. Ilikuwa nimshirikishe Jinako. Wakati namtafuta Jinako, nimesha rekodi verse moja na chorus. Jinako akaniambia mimi niko honeymoon, alikuwa ametoka kuoa. Afu mimi nataka kushuti ule wimbo, yani urekodi ni ushuti haraka. Kwa hiyo nikaona hapana. Nikawa na P Mawenge nilikuwa namfuatilia namna anavyo rap mshikaji, ana Kiswahili kizuri, anasikika. Nikapenda, nikasema kwa nini nisimtafute sasa connection wakati huo mimi nafahamiana na Zaidi. Kwa hiyo urahisi wa kumpata yule inabidi niongee na Zaidi, bwana namtaka huyu jamaa nifanye naye kazi. Akanitumia namba ya simu nikiwa studio. Nikampigia, bwana mimi mtu fulani nimepewa namba yako na mtu fulani, kwa hiyo nina shida na wewe tufanye kazi. Akaniuliza tu uko wapi? Nikamwambia niko Sinza studio. Basi sawa, mimi nipo, yeye ananiambia mimi nipo Kiwalani. Nikabasi wewe chukua usafiri njoo, muda upo. Akasema muda upo. Kweli bwana mshikaji alifika.
Tukarekodi. Kama dakika 20 tu jamaa akashamaliza verse. Yaani yule jamaa ni jini.
Noma.
Kwa hiyo alipopiga ile verse tukamaliza, nikamwambia sasa tunashinda kesho. Kesho kutwa nataka tushuti video.
Video.
Akasema sawa. Tukafanya. Sasa kwa nini umemzungumzia P Mawenge? Mimi kwa nini nafanya naye sana kazi? Ilifika hatua yani mimi na mshikaji sio tu kwenye mziki. Yani ule upole wake, ustaarabu umepelekea mimi nikamuona, mbona huyu ananifaa kuwa ndugu yangu. Yani kabisa. Kwa hiyo imefika hatua mimi na yule jamaa tunavyoishi, yani sio kama hatuongei kuhusu tu mziki.
So tena muziki ni ndugu.
Yani mimi akiwa na tatizo la kifamilia ananiambia, na inapotakiwa niinuke niende Kiwalani, inabidi niinuke.
Atakwambia.
Nikiwa na jambo langu mimi nyumbani kwangu, nampigia simu, anakuja, anashiriki, anaondoka. Kwa hiyo sisi tumekuwa family friend. Sasa namna ambavyo namkubali imekuwa sio tu urafiki. Imefika hatua mimi na yeye tulipanga kufanya kitu. Tulipanga kufanya EP. Tukaanza kurekodi. Na kuna baadhi ya nyimbo zilishakamilika. Lakini baadaye nikashauriana naye, mimi ndo nikampa wazo. Nikamwambia mzee, kwa sababu hata idea za nyimbo ukisikiliza baadhi ya nyimbo zangu ambazo nimemshirikisha Mawenge, ukifuatilia topic, yani kuna vitu fulani vipo yani vinaishigi, mimi navidokuaga kwenye mtandao. Na nikimpelekea yeye waga pinki. Sasa nikamwambia mzee, kwa sasa mimi kwa sababu bado najitafuta, hebu wacha nijipambanie kwenye promotion ili tunapokuja kufanya EP isogee, kwa sababu EP tunaingiza hela pia, tusifanye fanye tu. Akanambia sawa, kwa tukalisimamisha. Kwa hiyo ukiachana na hivyo, baada ya Stamina itatoka tena mimi na P Mawenge.
Okay.
Yaani kuna wimbo ambao sio haupo kwenye EP ila upo.
Upo wewe na P Mawenge. Okay, hiyo ni nzuri sana.
Yeah.
E bana, tukimzungumzia P Mawenge. P Mawenge, by the way, umezungumza sifa zake na mimi ni add kitu kwa P Mawenge. P Mawenge ni moja kati ya wasanii wa hip hop, lakini pia niseme ni moja kati ya wasanii kutoka Tanzania ambao wana heshima kubwa sana. P Mawenge ana heshima kubwa sana, si kwa wasanii wenzake. Ukikaa na wasanii mbalimbali atakwambia namna ambavyo jamaa yuko humble, lakini pia watangazaji mbalimbali, iwe wanaotokea huko Dar es Salaam kwenye media kubwa ama wao wanatokea mikoani. Yani ukimuuliza kitu kuhusiana na P Mawenge atakwambia P Mawenge ni mtu safi, mtu noma sana. Lakini pia kitu kingine kwa P Mawenge ni rapper mwenye uandishi mzuri sana, lakini pia ni rapper mwenye mashairi ambayo yana ladha. Unajua kuna rapper anaweza tu akawa anachana, lakini kuna ladha ukawa ipate, lakini P Mawenge ni mnoma, anaweza kucheza na lugha ya picha. Hapo ndo tunakuja kwenye ngoma kama vile Customer Care, namna ambavyo anazungumza. Lakini pia P Mawenge ni moja kati ya rapper ambao ukitaka sijui diss track yupo atakuchapia, ukitaka sijui akupe zile ngumu atakupa. Yani ukiangalia project ambazo zimetoka siku za karibuni, kazi aliyoshirikishwa labda na Azma Mponda, ukija kuna kazi ameshiriki hapa ya 20%. E bana, noma sana. So ni rapper ambaye yuko vizuri, na mimi huwa naamini P Mawenge ni rapper ambaye ni alitakiwa kuwa kwenye viwango vya juu zaidi ya alivyo sasa hivi. Mimi naona kama kuna heshima fulani anatakiwa kupewa, si lazimishi watu wampe ama vile ambavyo naona mimi, lakini naamini ni mtu ambaye bado anakuwa underrated, lakini bonge moja la rapper noma sana na ana heshima ya hali ya juu.
Ni kweli. Yani Sadi, yule jamaa mimi namwambiaga, kuna muda nikionaga vitu kwenye mitandao vya marapa waga nampigiaga simu namwambiaga bwana, hivi huyu unamuona unaje huyu? Yaani kuna muda hiki kitu nafikiri sijawahi kumwambia, lakini kuna muda natamanigi nasema, yani kama mimi ningekuwa nina uwekezaji wa kifedha mkubwa, yani mimi niache muziki nimsupport yule mshikaji.
Aya, mtu akiwekeza kwa P Mawenge, yani mtu anasema anawekeza kwa P Mawenge vizuri kabisa, pesa inarudi na change inabaki, kwa sababu angalia hata mchango wake kwenye walivyokuwa kama kikosi kazi.
Sana. Hey.
Ukiangalia project za Mwenge Kiwalani alivyokuwa na zaidi, namna ambavyo alikuwa anafanya. By the way, nilitamani sana kuona wanakuja na album yao, aliniambiaga wana album lakini kutoka na vitu vingine tofauti tofauti. Naamini ile chemistry yao ingeleta vitu vikubwa sana, lakini mtu ambaye yuko very positive kwenye vile ambavyo anavifanya, si ndio? Tutoke huko kwa P Mawenge, si ndio?
No.
Umefanya kazi na Country Boy, umefanya kazi na D-Voice. D-Voice mlifanya singeli.
Yeah.
Nimekuona unaimba, lakini pia nimeona kuna ngoma ambazo na rap. Ilikuwaje mkafanya singeli na D-Voice? Mlikutana kipindi gani? Maana inaonekana kipindi cha nyuma kabla hajaingia WCB. Natamani kupata story ya D-Voice wakati mnafanya naye kazi kabla hajaingia WCB, alikuwa ni vipi na mliconnect vipi?
Okay, D-Voice mimi wakati nataka kurekodi wimbo mwingine baada ya nyuma ya ule wimbo, Director Chris ndo mtu ambaye mimi nashirikiana naye kufanya naye kazi. Aliniambia bwana, sasa hivi inabidi ufanye wimbo wa singeli.
Na mimi ndo wimbo wangu wa kwanza kurekodi wa Singeli. Nikamwambia sawa, nitafanya na nani au nifanye mwenyewe peke yangu? Akanambia inabidi tu tufanye na D-Voice, sababu D-Voice yeye Chris anavyoniambia kwamba D-Voice uongozi wake mimi ni moja ambao wa viongozi wa D-Voice. Kwa hiyo mimi kumpata D-Voice kufanya na wewe kazi itakuwa ni rahisi pia. Kwa hiyo baada ya kupata hilo wazo na kuliidhinisha, D-Voice alichekiwa na yeye Chris. Bwana, tuna ndugu yetu hapa anaitwa Mtu Safi, tunataka tushirikiane naye kwenye kazi. Wakati huo D-Voice tayari kule WCB michakato imeshakamilika, ila bado hajasogezwa rasmi.
Ndio.
Yani tayari kule kwenye kampuni yake ya zamani walishamalizana. Kwa hiyo kama yuko katikati hapa anasikilizia, aambie bwana sasa njoo. Sasa jamaa kafika siku hiyo hiyo, amefika, tumerekodi, tumemaliza, ni Chris akaniambia bwana huyu tayari kishabebwa. Ukijichanganya tu ukichelewa huyu akiingia kule hii video haifanyiki. Kwa hiyo tukashinda siku hii ya pili tukashuti video. Tuliposhuti video, nimetoa video kama ina wiki hivi, ndio jamaa anatambulishwa. Ndio hii sababu za kushirikiana na yule jamaa ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mpaka leo tunakutana pale kwa Gudi.
Na mnasalimiana fresh kabisa.
Sisi familia.
Noma sana, noma sana. Bana, sasa hivi tuna ngoma hii na ngoma nyingine ambazo tumejaribu kukupitisha na video nyingi umefanya na Director Chris.
Yeah, sana.
Okay. Sasa hivi next forward ni kitu gani ambacho kitakuja baada ya ngoma hii hapa na Unanimaliza?
Nina wimbo kwenye platform zote unapatikana, unaitwa Vikao vya Wanaume. Jana nimepokea simu kutoka kwa msanii anaitwa Neiba.
Neighbor.
Yeah. Alinipigia akaniambia, bana mimi niko Magomeni Kagera, yeye anaishi pale. Wimbo wako Vikao vya Wanaume huu umetembea sana, naona watu wanausikiliza sana kwenye mabajaji na nini. Umeona bwana, na sio
Na huko na P Mawenge.
yumo. Yumo.
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia bwana huu wimbo umetembea, na hizo simu nazipokea sana. Sasa bwana, kwa sababu kuna wimbo mimi Neiba na P Mawenge pia ambao kati ya ile EP. Sasa tulipanga kuushuti, Neiba akaniambia tusishuti ule wimbo hata kama mimi nipo. Shuti huu Vikao vya Wanaume, mimi nauona huu umekaa kibiashara, kwa sababu wimbo mbona unapendwa na watu alafu wewe ni kama umeupotezea. Nikamwambia hapana. Shida sasa, kwa nini hatukuushuti kwa wakati? Ule wimbo tuko watu wanne. Yaani mimi, P Mawenge, Baddest, Dogo Elisha.
P Mawenge.
Tunapofanya arrangement ya kushuti, nimeandaa budget hii trip ya 6, maana yake saizi naandaa budget. Nikiandaa budget, Elisha yuko Ruangwa, yuko Tanga, yuko Morogoro, yuko wapi, anafanya shughuli zake. Sasa tumeenda hivyo ndio nimejikuta nadondokea kwenye vitu vingine, kwa sababu hiyo Vikao vya Wanaume kwenye mtandao niliitoa kabla ya hii Umenimaliza. Sasa juzi ndo nikamcheki tena ndugu yangu, vipi? Akaniambia bwana na EP bwana, nafanya fanya promotion, nikiwa fresh nitakucheki. Jana Elisha, jana ndo nimetoka tena kumcheki asubuhi baada ya kupigiwa na Neiba kuendelea kunishawishi kwamba tushuti Vikao vya Wanaume.
Huyo Dogo Elisha. Baddest yuko fresh kabisa time yoyote.
Tena baada ya kuongea na Elisha, maanake baada ya simu ya Neiba nikampigia Elisha. Elisha akaniambia bwana mimi tushuti Jumatatu, yani kesho kutwa. Nikamwambia kwa sababu wewe umesema Jumapili unashuti, Jumatatu utakuwa umechoka. Tufanye Jumatano.
Kwa hiyo sasa hivi tutegemee wiki ijayo 29 Jumatano.
Tarehe 29 Jumatano tunashuti Vikao vya Wanaume. Watu waende waka stream kwa mtandaoni wakausikiliza huo wimbo. Tuko watu wanne, tunashuti Jumatano, tuko mimi, P Mawenge, Baddest na Dogo Elisha. Na tukitoka hapo tutarudi na Stamina. Ila kama
Alafu baada ya Stamina na P Mawenge.
itatokea itilafu,
Basi P Mawenge.
kama itatokea itilafu inabidi tushuti na Stamina kwanza.
Noma sana.
Yeah.
Bana, kitu gani kingine unakifanya tofauti na muziki Mtu Safi? Maana kufanya kazi na hawa wasanii wakubwa pia inahitaji fedha. Au mnafanya kishikaji, hamna hela ambayo unawapa?
Kama kulipana, lakini sio kulipana sana. Kwa sababu unajua tunachukulia mfano mtu kama P Mawenge sio msanii mdogo.
Mtu mkubwa.
Umeona bwana. Mchukulie mtu kama Stamina sio msanii mdogo. Stamina hata P Mawenge Stamina hata ukisema unampa milioni. Yaani mimi ninachoangalia nachoenda kukiweka. Anaweka kitu ambacho kinaishi. Sasa wewe ukimpa milioni sana nunua tu vitu vitu anamaliza ile hela.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema Ni biashara ambayo bado haipo kibiashara zaidi. Unampa chochote lakini sio kibiashara ambayo yeye anahitaji kama malipo.
Ina maana tu ni labda let's say kama muda wake tu unamlipa.
Yes, umemtoa mtu Kiwalani umemleta Sinza.
Na mara nyingi inakuwa bei gani?
Sasa hiyo inategemeana na msanii. Mwingine anaweza kwambia na mimi nafanya labda 500,000, milioni 1. Mwingine anaweza kwambia nipe 300,000. Na hiyo inakuja kwamba mtu anaweza kusema bwana mimi nilipie usafiri tu. Sasa wewe akili kumkichwa.
Kabisa.
Unamtoa mtu let's say yuko Chanika unamleta Sinza. Yaani wewe umpe 50,000, ni uongo.
Lazima icheze 500,000 huko.
Lazima uoneshe unajali. Sasa namna unajali wewe ndio utakao ufikirie ubebe thamani ya yule mtu.
So kuna kitu cha kujifunza hapa, wasanii wapya kwenye game, unapotaka kushirikiana na mtu onyesha thamani yake na vitu kama hivyo, make sure kwamba kuna ile time yake sawa na kusupport, ila unaangalia, au sio?
Mzee, mziki ni biashara.
Na kazi gani nyingine unaifanya, hilo ndio hujaniambia.
Okay, mimi bwana pia najishughulisha na biashara ya kuchukua mkaa. Sehemu moja hapa inaitwa Mperamumbi, ukifika Vigwaza pale Mzani Mpya unaingia kushoto.
Kwa kweli unachukua mkaa?
Nachukua mkaa, kuni. Umeona? Na vitu vingine tutaendelea kuvizungumza taratibu.
Kwa hiyo ndio noma sana.
Viko mjini hapa hapa, lakini huo ndio umenitengeneza.
Yes, hiyo kitu kizuri. Bana, tumezungumza vitu vingi na ndugu yangu Mtu Safi ana ngoma yake, ingie YouTube na kwenye digital platform nyingine, andika tu Mtu Safi, uzuri jina lake limenyooka.
Mtu Safi. Yaani usiache nafasi. Wewe iandike tu Mtu Safi chap kwenye Instagram _Mtu Safi, kwenye YouTube Mtu Safi, kwenye Facebook Nyaru Boy Mtu Safi. Nyimbo zangu zinapatikana kwenye platform zote.
Bana, metisha sana, tumezungumza naye mambo tofauti tofauti. Ni msanii ambaye katalogi yake si ndogo, ina majina ya wasanii wakubwa wanafanya vizuri kwenye game. Bana, lazima tuzungumze kuhusiana na Chidi Benz. Hivi Chidi Benz ilikuwaje mkafanya kazi pamoja? Alafu ndo tuage.
Okay, sawa. Chidi Benz nilifanya naye wimbo na 2018. Ilikuwa tu naye hivyo hivyo. Mimi nina kawaida kila wimbo ninaotengeneza lazima ninapotaka kuutoa. Yaani sipendi kutoa audio, mimi napenda kutoa video. Na mara nyingi nikifanya kazi na mtu ambaye sina ushikaji naye, yani huwa sipendi wimbo kuacha kwa muda mrefu, kwa sababu tukianza kusauliana hapa mambo au watu wanakuwa wanachukua mikataba kwenye makampuni mengine.
Inakuwa changamoto kabisa, soda.
Sasa wakati nimemcheki Chidi naye ilikuwa ni hivyo hivyo tu, nilimpigia simu nikazungumza naye, akasema nifuate Ilala. Nikamfuata Ilala, tukachukua usafiri mpaka nafikiri ni huku huku Afrika sana huku Afrikana huku Mbezi Beach, yeah.
Afrikana.
Ilikuwa ndani ndani kidogo hapo, tukaenda tukarekodi siku hiyo hiyo. Mke wake aliniruhusu bana, ondoka naye lakini hakikisha unarudi naye tena mpaka hapa hapa. Kwa hiyo nikafanya naye kipindi kile alikuwa anaumwa kidogo nilivyomchukua. Kwa hiyo tukarekodi tukamaliza. Sasa wakati nataka kushuti, Chidi Benz hayuko sawa, anaumwa umwa yani, anajisikia vibaya vibaya.
Haya, kwa mkashindwa kushoot.
Tukashindwa, nikasema sasa nafanyaje? Nikaitoa ile audio alafu nikafanya remix na Country Boy, tukashoot kwa Luka Swahili, alafu video ikatoka.
So remix ndo ambao ulifanya na Country Boy.
Yeah.
Na kukutana na Country Boy ilikuwa ni huko huko studio, ukamwambia una ngoma na Chidi Benz, lakini kutokana na hali yake
Naye nilimpigia tu simu. Nikampigia tu simu, bwana mimi mtu fulani ninataka tufanye hivi, akasema nitumie profile yako kwanza.
Na ulivyomtumia tu YouTube na majina yale.
Nikamtumia, akanirudia akaniambia studio wapi? Nikamwambia Barakuda. Kipindi hicho jamaa ukahama, mimi Barakuda alikuwa anafanya mafia, anaitwa Dupa.
Nani wewe?
Nafikiri alifanya kazi na Rich Mavoko inaitwa Usinizuge. Yes, kwa hiyo Kanti naye siku hiyo hiyo jioni tukarekodi.
Sawa kabisa. Karibu, mkarekodi.
Yaani kiufupi nina bahati na wasanii pindi ninapowacheki kwa kweli, namshukuru Mungu kwa hilo. Huwa michezo sio mingi. Kwa hiyo tukarekodi, nikamwambia naye nina siku hii, akasema nina issue za Wasafi Festival.
Moja.
Kwa hiyo kama vipi tushuti haraka haraka. Kwa hiyo tukaongea na Lucas Swahili tukashuti.
Mamka shoot. Noma sana. Bana, big shout out kwa Mtu Safi. Nenda pale YouTube andika Mtu Safi, kwenye digital platform zingine Mtu Safi, ukienda Instagram andika Mtu Safi utampata na utaendelea kufuatilia kazi zake. Mimi naitwa Sadi TZ, nyuma kamera amesimama Mark Wiz. Ai ai.